Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Mariam Kandonga, natokea Gongo la Mboto.
Ah.
Niko mbele hapa kumtukuza Mungu wangu kwa matendo aliyoyatenda. Huyu hapa mwanangu toka alipozaliwa kama miaka 2 hivi, toka alipozaliwa hajawahi tembea.
Yupi?
Huyu hapa huyu.
Hajawahi tembea toka?
Toka alipozaliwa.
Miaka kama miwili.
Ndio. Sasa nimehangaika kwa waganga sana. Kila nikiambiwa mganga naenda, kila nikiambiwa mganga naenda, yani mpaka hadi uchumi ule ukaanza kushuka.
Ndio.
Nikawa nasikia Kawe Kawe, nikauliza jamani, mimi mwenzenu nasikia Kawe, watu wanafanikiwa lakini sijui.
Aha.
Na labda niende, watu wakawa wananiambia, ah, we kule yule baba sio wa kweli, yule Yule ni Freemason.
sio wa kweli. Aha. Wakasema mimi ni Freemason.
Nikawa nakata tamaa. Nikawa namwambia mume wangu kwa sababu sisi ni dini ile ya upande wa pili.
Ndio.
Nikawa nauliza tena. Katika kuuliza baadaye nikakaa chini nikasema ninayeumia ni mimi na mimi na mwanangu. Basi nikachukua jukumu, nikapanda gari, nikambeba mwanangu, ilikuwa Jumatatu. Nikachukua koponi pale ili nije Jumanne nionane na wewe.
Ndio.
Lakini ilipofika Jumanne hatukupata bahati ya kuonana na wewe. Tukaandika maombi yetu, ukasema tuandike maombi yetu si yale mangapi sijui matatu. Tukaandika, ukasema wekeni hapa, ukazimwagia maji. Sasa mimi nikawa nasema sasa huku kumwagia maji na maana mwanangu kweli atatembea?
Ndio.
Nikasema lakini sijui kitakachoendelea, tukaondoka. Tukaja tena mara ya pili ibadani tu kawaida. Kweli Mwenyezi Mungu anajibu. Tulilala, tulivyofika hapa usiku, asubuhi mwanangu aliamka.
Mlilala hapa hapa?
Hapana, tulilala nyumbani usiku. Ilikuwa Jumapili tumeondoka nyumbani. Sasa Jumatatu Asubuhi Jumatatu mwanangu akaamka.
usiku mlipolala, asubuhi nini kitokea?
Akawa anacheza hivi. Babake akasema, "Eh, Anacheza, akasimama anacheza.
anachezaje?" Amesimama? Alikuwa hawezi kusimama.
Hata siku moja. Babake akasema, "Eh, Mwamposa huyo." Mimi nikamwambia nini? Akasema, "Ona mwanao."
Aha.
Kuangalia, anacheza.
Anacheza.
Anacheza. Kakaangu mimi, mdogo wangu alikuwa hakuamini hata kidogo. Sasa Dada umeenda siku 2 tu.
Alikuwa haniamini.
Asubuhi alitembea, usiku akaanza kukimbia, yani Anakimbia.
Akaanza kukimbia. Kuna watu wengi mmecheleweshwa hata maisha yenu kiuchumi. Kufika kesho maisha yenu yatakuwa kiuchumi yako speed.
Economical they will speed up.
Maisha yenu kiroho yako speed.
Spiritual
Kiafya yako speed.
They will go.